Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametolea ufafanuzi kuhusu baadhi ya vituo kutopatikana kwa mafuta ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na kusema maneno hayo ni uzushi kwa sababu bado hawana shida ya upatikanaji wa mafuta. RC Chalamila ameongea hayo katika mkutano wa kimataifa wa nishati unaofanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwa siku mbili.
Swala ya kuto kupatikana kwa mafuta, na hili kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu yuko hapa na ambaye pia ndiye waziri wa nishati. Ningelipenda hili pengine kulifafanua kidogo kwa sababu niliulizwa pia na ofisi ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kuweza pia kulieleza kidogo kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa huu wa Dar es Salaam tuna vituo vya mafuta vya aina tatu. Kituo cha kwanza ni kile ambacho ni company owned and company operated. Kwa mfano mashirika kama ya Total, ya Puma na kadhalika, yenyewe yanakuwa ni waagizaji wa mafuta, lakini pia ndio wanakuwa wamiliki wa vituo vya mafuta. Vituo vya aina hii mafuta hayakosekani, yapo masaa 24. Lakini kituo cha pili ni kile ambacho ni company owned but dealer operated. Vituo hivi pia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafuta yanapatikana vizuri. Na aina ya tatu ni ile ambayo ni dealer operated also dealer owned. Vituo hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio vile ambavyo unaona kuna baadhi vimeanza kufungiwa. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati na ambaye pia ni Naibu Waziri Mkuu. Pia nimshukuru sana mtendaji wa EWURA kwa kuwa serious kwa kuwafungia baadhi ya watu ambao wanaharibu mahusiano kati ya serikali na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuficha mafuta wakati yapo na kuto kuuza. Kwa nimeona hili nilifafanue kidogo kwamba mkoa wa Dar es Salaam una amani ya kutosha kwa sababu mafuta yanapatikana kwa muda wote, na kwamba tuachane na hizi rumors ambazo zinaendelea katika mkoa wetu, unless otherwise labda katika mikoa mingine, lakini si katika mkoa wa Dar es Salaam.